Unaweza kutazama
Katika viwanja hivi vya
mwili wa mpendwa wetu, mama yetu Grace Mapunda ukiwasili viwanja hivi vya Leaders Club.
sasa kuendelea kupokea mwili sasa hivi
Unaweza kutazama watu wamejitokeza kwa wingi kabisa, na hivi sasa ndio ule wakati wa kuaga mwili ambao watu wengi siku ile sasa ya kutoa heshima za mwisho kwa Watanzania wote ni leo, baada ya siku tatu taratibu za mazishi zikiandaliwa, na siku ya leo
mpendwa wetu Mapunda hivyo wanawasili katika viwanja vya Leaders Club. Itakapokuwa umewasili, wageni waalikwa wote, ndugu jamaa na waombolezaji wote, tuweze katika viwanja vya Leaders Club. Watu wote tuweze kusimama kwa heshima kubwa kwa ajili ya kuelekea itifaki hii ya kumkaribisha mpendwa wetu
ndio siku ambayo mpendwa wetu
Mapunda. Watu wote tunaomba tusimame sasa.
ukiwasili.
Watu wote tunaomba tusimame sasa. Wakati huu ndugu zetu
Mtazamaji, hiki ndicho kinachoendelea hapa Leaders.
jukwani chini ya mtoto
Hichi ndicho kinachoendelea hapa Leaders.
tusimame. Wakati
Wasanii mbalimbali wamejitokeza kutoa heshima zao za mwisho.
endelea taratibu ya kupokea mwili wa Evans Paul
Ndugu jamaa na marafiki wakifika maeneo haya ya Leaders. Ndugu jamaa na marafiki wakifika maeneo haya ya Leaders, na waombolezaji wengi ambao wameweza kujitokeza, bila kusahau familia. Tuweza kupata nafasi ya kutazama familia, Tuweza kupata nafasi ya kutazama familia. Mtazamaji, tuendelee kuwa na subra. Mtazamaji, sasa kutazama familia, picha hiki ndicho kinachoendelea hapa Leaders. Mtazamaji, hichi ndicho kinachoendelea hapa Leaders. Ndugu jamaa na marafiki wakifika maeneo haya ya Leaders, mwili ukiwa unatolewa, mwili unaenda kutolewa, mwili ukiwa unaenda kutolewa. Mtazamaji, mwili ukiwa unatolewa, unaweza kutazama wasanii mfuatiliaji wa Bongo Movie, basi utaelewa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Kama ulikuwa mtu wa Bongo Movie utaelewa ambacho kinaendelea hivi sasa. Na wasanii pia utaweza kuwafahamu. Unamuona Mr. Pimbi, unamuona Miki na timu nzima ya Huba iko hapa. Unaowaona wote ni timu nzima ya Huba pamoja na wasanii wengine ambao wamejitokeza kutoa heshima zao za mwisho. Timu nzima ya Huba waweza kutazama kile ambacho mwili wa marehemu Grace Mapunda ukiwasili maeneo haya ya Leaders. Unaweza kutazama mtazamaji kinachoendelea hivi sasa. Kinachoendelea hivi sasa ni mwili wa mpendwa wetu. Kinachoendelea hivi sasa Kwenye viwanja hivi vya Leaders kwa ajili ya jambo la kusomea dua mwili.
Tumempoteza mmoja kati ya waigizaji kwetu kutokea katika tasnia ya filamu Tanzania. Tutakubaliana nami kwamba Grace Mapunda ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi nzuri sana. Mbona pale Bosi Rashid Abdallah, mwenyekiti wa chama cha uigizaji taifa, ndugu yangu Chiki Mchoma anaiongoza itifaki sasa. Tunampokea Apostle Mtume Mwamposa. Nadhani kamati sasa inajiandaa. Wakati huo Rise and Shine sio mbaya, tukaendelea kumpokea Apostle Mwamposa. Anawasili katika viwanja vya Leaders Club sasa hivi, ni jambo zuri. Anasalimiana na baadhi ya viongozi, akisalimiana pia na Director Aziz, director wa series ya Huba ambaye marehemu akiwa kabla mauti kumkuta alikuwa akihudumu kwenye series hiyo kwa miaka takriban 9 hivi. Kwa hiyo niendelee kuwafahamisha waombolezaji wote na wale ambao wanatazama pia kupitia Clouds TV. Anaingia sasa katika viwanja vya Leaders Club sasa hivi ni Apostle Mtume Mwamposa, anaelekezwa sehemu nzuri ya kuketi, inakuwa ni jambo zuri. Atakapoketi basi nitatoa tangazo kidogo, then baada hapo tutaendelea na nyimbo za maombolezo kutoka kwa ndugu zetu wa Rise and Shine chini ya Boldos Mwamposa, lakini na bendi ya ndugu zetu nao pia Winners Band wako hapa. Lengo ni kutamalaki na kuweza kuangalia namna njema ya kumsindikiza ndugu yetu, mama yetu, kipenzi chetu. Mwenyekiti wa chama cha uigizaji taifa, Director Aziz, naomba tuwapokee sasa watoto wa marehemu pia tuongoze wakampokee Mtume Mwamposa. Hawa wanakuja sasa hivi katika jukwaa hilo ni watoto wa marehemu Grace Mapunda, Vincent Tom, wakiwa wanawasili katika jukwaa kubwa hapo, jukwaa ambalo watakaa wao pia pamoja na viongozi wa serikali, na tunatarajia muda mchache ujao tunategemea kujumuika na Mheshimiwa Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Bryson Msigwa. Lakini pia tuendelee kutambua jitihada za Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Onesmo Juma Mwana FA. Yeye alikuwa ameanza nasi toka siku ya kwanza msiba huu ulipotokea, basi tulikuwa tukishirikiana naye kwa mambo mengi mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo niseme tu kwa mantiki hiyo, naona sasa Apostle anasalimiana na watoto marehemu Happiness pamoja na Rita, inakuwa ni jambo zuri zaidi. Leo ni siku kubwa, siku isiyosahaulika kwenye upeo na macho yetu, kwa sababu tuko kwenye wakati mgumu kwelikweli. Ratiba yetu tulionayo sasa.